Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mungu. Na neno letu la leo linaongozwa na Injili ya Marko sura ya 12 aya ya 13 hadi ya 17. Neno la Mungu linasema, walituma kwa Yesu baadhi ya Mafarisayo na Maherode ili wamnase kwa maneno. Hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli, wala hujali cheo cha mtu, kwa maana utazami sura za watu, lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu. Je, ni halali kumpa Kaisari kodi au sio? Tumpe tusimpe? Naye akijua unafiki wao akawaambia, mbona mnanijaribu? Nileteni dinari niione. Wakaileta. Akawaambia, ni ya nani sanamu hii na anwani hii? Wakamwambia, ni ya Kaisari. Yesu akajibu akawaambia, mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari, na yaliyo ya Mungu mpeni Mungu. Wakamstaajabia sana. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Wapendwa, swala la unafiki ambalo Kristo analikemea na limejionyesha katika somo tulilolisikia kwa hawa Mafarisayo, hata nyakati zetu bado linatutesa kwenye jamii zetu, kwenye maofisini kwetu, katika maisha ya imani na kadhalika. Tunaona jinsi Kristo alivyoheshimu utawala wa kiserikali, hakuwa mpinzani, na wanaenda kwa lengo la kumjaribu, wakitaka kuona kwamba je, analeta mpasuko au uchochezi. Daima Kristo kama anavyoendelea kuwaombea anasema na wawe na umoja. Ule umoja Kristo aliudhihirisha, naona alivyojibu. Kumbe swala la kodi hata nyakati zetu bado kuna tatizo. Tunaona namna gani kodi ni kwa ajili ya maendeleo ya jamii, lakini ndio maana anasema huyu mwanadamu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, lakini ameumbwa kwa akili na utashi, ameumbwa kwa mwili na roho. Kumbe yale yaliyo ya mwili, ndio maana anasema mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari. Manake sheria na taratibu na maendeleo vipo pia kwa ajili ya ustawi wa mwanadamu ambaye ana mwili na roho. Na ndio maana anasema, tunaona anawaambia leteni dinari, ina picha nani? Ni Kaisari, ndiye rais wa nchi husika. Ndio maana hata sisi tunapohimizwa kulipa kodi ni kwa ajili ya maendeleo, lakini tunapaswa kulipa kodi halali kwa mujibu wa kanuni na taratibu tulizopangiwa na serikali yetu na utawala wetu. Lakini pia tunatakiwa tutimize yale ya kimungu kama unapaswa kutimiza katika swala la uinjilishaji. Uwajibike, ndiyo hayo, mpe ya Mungu yaliyo ya Mungu, lakini Mungu anatakiwa kuwa Mungu wa kwanza. Kumcha Mungu ni jambo la kwanza, na ndio maana anasema kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Maarifa ndiyo yatakayotuletea maendeleo. Kumbe ili tuwe na maendeleo lazima tumche Mungu kwanza, ili tupate maendeleo haya ambayo ndiyo tunayoyahangaikia katika kulipa kodi, kujenga miundombinu mbalimbali na ustawi wa mwanadamu. Hivyo Kristo anatufundisha kwamba lazima kuwajibika pande zote. Upande wa kiroho ndiko kuhakikisha kwamba habari njema ya wokovu, watu wanafundishwa habari za Mungu, mambo ya kimaadili na kadhalika, lakini pia kuhakikisha wanashika sheria na taratibu za nchi, za umma, ambapo ndizo zitasababisha kuwe na amani. Kwani kusipokuwa na taratibu ambazo zinafuatwa katika jamii yoyote, kunakuwa na fujo Kunakuwa na machafuko, hivyo amani inatoweka. Ili tuwe na amani, lazima tushike taratibu zote, tushike amri za Mungu kwa uthabiti kabisa, tushike amri za nchi na kanuni na taratibu ambazo hizo zote zinamwakilisha Mungu wetu aliye mmoja. Hivyo basi, ninakutakia utimilifu na uhodari katika kuyashika haya ambayo Kristo anatufundisha kwamba ya Kaisari apewe Kaisari na ya Mungu apewe Mungu. Vyote hivi viwe katika umoja, visitenganishwe kwamba kimoja kiachwe na kimoja kikakwezwa. Hapana, hivi vyote viko kwa lengo la kumwokoa huyu mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Ninakutakia tafakari njema hii ambayo tumeisikia kutoka Injili ya Marko ile sura ya 12 aya ya 13 hadi ya 17, ambapo Kristu anatufundisha kwamba lazima tulipe kodi, lazima pia tushiriki mambo ya kimungu ikiwa ni pamoja na kulipa zaka, michango mbalimbali ya uenezaji wa dini, ili watu wote waweze kuipata habari njema ya wokovu. Ulikuwa nami Padri Joseph Herman Luela, ninakutakia utazamaji mwema.